Captain Naj, timu yako.
Haya, mimi nitakwenda haraka haraka pia, sihitaji ku explain zaidi kwa sababu najua muda.
Formation.
Mwanzo formation yangu ni 3-4-1-2 ama unaweza kuita 3-4-3 kiaina fulani, lakini ni 3-4-1-2.
Formation.
Kipa nimemchukua Leno, former Arsenal keeper. Alicheza vizuri, bahati mbaya hakushinda, lakini nadhani alikuwa so focused, composed throughout. Nimependa the way alikuwa commanding kwenye nini yake, box yake, so nimemchagua yeye kama kipa.
Nadhani he had a point to prove.
Yeah, inaweza kuwa. Yeah, that's true.
Yeah.
Beki wangu watatu wa nyuma, beki wa kulia nimemweka Reece James, one assist. Nadhani anaonyesha kwamba yani ni mchezaji mwenye umuhimu sana kwa Chelsea, kwamba anahitajika kwenye kudefend na anahitajika at the same time ku attack, na tumeona kwa mechi mbili nadhani mfululizo ana contribute kwenye mabao.
Attacking, yeah.
Katikati ni Van Dijk, baada ya criticism nyingi kwa games zilizopita, naona amerudi kwenye, tuache mambo ya kucheza na Bournemouth. Mimi naongelea kulingana na performance, haijalishi na timu aliocheza nao. Nadhani Van Dijk alikuwa kwenye form nzuri ya weekend, kwa hivyo nimemweka yeye kama center back kwa katikati. Center back kwa kushoto Martinez, well, game mbili ya mfululizo yuko kwenye timu yangu pia ameonyesha kwamba yeye pia ni ana umuhimu pale nyuma, ukitoa height yake nani, lakini nadhani ilikuwa wanahitaji kwa muda mrefu mchezaji kama yule ambaye angeweza kufanya zile kazi chafu chafu pale, kuharibu mipira na kuwasumbua maattackers.
Aggressive.
Nikija katikati, hiyo four ya katikati ambayo wingback yangu ya kulia ni Alexander Arnold, bao mzuri na nadhani baada ya criticism pia baadhi ya mashabiki wengine walikuwa wakisema auzwe sasa baada ya kucheza na Man United kusumbuliwa na Elanga, lakini naona alirudi kwenye fomu nzuri. Ndio nasema kwamba ilikuwa ni wakati mzuri kwa Liverpool kurudi kwenye ile nini yao, kucheza na Bournemouth, spirit yao tena. Katikati nina Bernardo Silva, well, itakuwa narejelea tena kutoa sifa zake, kwa hivyo watu wanaelewa ni mchezaji wa aina gani. He's ready kucheza kama DM even though watu wanafikiri hawezi, lakini anaweza kucheza kama defensive midfielder na at the same time ni kwamba ana attack, ana contribute kwenye build up of plays, unaona.
Nadhani hilo nakubaliana na wewe mia filmia.
Na midfielder mwingine ni Fernandes, Bruno Fernandes ameonyesha quality mbili kwangu mimi kwamba ile siku alikuwa na hunger ya kutaka ushindi na kitu kingine alionyesha leadership quality zake, kwa sababu yeye ndio alikuwa captain. Ilikuwa tunaona ni kitu gani anafanya, anaeleza wachezaji kama jambo limefanyika, anakuwa wa kwanza yeye kuwa pale kueleza kama bana, okay, ilikuwa ufanye hivi ama umefanya sawa. Kwa hivyo that's what a player needs to be. Upande wa kushoto Diaz. Diaz nadhani mimi kiupande wangu ile left wing anaweza kucheza kokote, as a wing back, as a winger, yani he's a complete player kwangu mimi yule kijana. Nadhani mbeleni labda ndio tutaweza kumwona kwamba atakuwa anafunga mabao zaidi kama alivyokuwa Mane na Salah misimu iliyopita, lakini kwa sasa ile contribution yake anayotoa kufunga bao mbili pia sio mchezo, inaonyesha work rate yake. Kwa hivyo nadhani kwa manager kama Klopp tayari anaona kwamba mchezaji kama huyu inabidi a stay fit ili aweze ku keep Liverpool kwenye right position. Nikija mbele, yani baada ya wanne nimeweka mmoja nyuma ya mastriker, nimemweka Raheem Sterling. Raheem Sterling nimeweka kwenye position hiyo ambao watakuwa nyuma mastriker wawili, ni kwamba Raheem Sterling sio striker, ni tunajua ni forward, anaweza kucheza pembeni, anaweza kucheza winga ama anaweza kucheza kwenye front three ya maforwards. Kwa hivyo nimemweka pale ni kwamba anaweza kusaidia fullbacks iwapo zimepanda, na at the same time anaweza kusaidia attacking, ambao mimi na believe Firmino ndio the right position kwake, lakini kwamba baada ya muda mrefu kuona Firmino hajaweza kuperform, na kwenye mechi kama hii ya juzi yeye alikuwa kama poacher, yuko pale kusubiria nafasi itokezee ili aweze kufunga. Kwa hivyo nafasi mbili za mbele za mastriker zilizobakia ni Firmino ambaye amefunga bao mbili na assist tatu. Big credit to him, nadhani anajaribu kuprove watu wrong kwa kuwa amekuwa quiet kwa muda mrefu. Na striker wa pili ambaye mchezaji wangu wa mwisho wa wiki ni Haaland. Mimi katika mabao yake aliyofunga, bao lililofurahishwa, wacha bao lililofurahisha ni bao lake la mwisho, yani bao la nne. Strength ameonyesha nipe wapi, alafu madefender wawili wanakwenda naye, mmoja akapewa kibavu chini, papa akaweka.
Achukua, yeah.
Kwa hivyo striker ndo anavyofaa vile, unaonesha nguvu, strength yako, unaonesha speed na unaonesha technique as well as accuracy, ameweza kufunga. Kwa hivyo Nadhani Haaland kwangu mimi he's the player of the week. Ukitoa Firmino namchagua yeye my player of the week.
Manager.
Hat-trick. Manager ni Jurgen Klopp. Alafu
Na goli ndio hilo la Haaland.
No, nimesema katika bao ambalo Imani alitaja.
Alowafunga, okay.
Lakini katika mabao ambayo aliofunga hiyo kwenye hat-trick yake, bao nililopenda mimi ni hilo bao lake la tatu ambao ni la nne la Man City. Lakini goal of the week kwangu mimi ni Saint Maximin. Mimi ni fan of volleys. Mimi mchezaji akinifungia mavoli naamini kwamba yani anakuwa mchezaji ambaye ana concentrate. Maanake ile bao linanikumbusha Zinedine Zidane Champions League against Leverkusen, kwamba boli linatokea hewani, Unajua alikuwa haliji kwenye angle hii ama angle hii, imetokezea juu.
Hewani. Juu.
Kwa hivyo kumbuka, mchezaji inabidi ajiadjust kwamba anausubiria mpira uanguke, anaangalia juu, at the same time ahakikishe kwamba unalenga golini. Kwa hivyo ile ndo goal of the week, so nimechagua Saint Maximin.
Sawa, shukran sana.